Miongozo ambayo inatumiwa na watendaji wa vituo vya utangazaji vinavyoongoza kutoa huduma ya utangazaji wakati wa uchaguzi. Unajua, wakati wa uchaguzi kunakuwa na mambo mengi, ikiwemo vyama vya siasa kutaka kupewa fursa kwenye vituo vya utangazaji kuzungumza sera zao, kunadi ilani zao za uchaguzi na kuomba kura wananchi. Sasa vituo vya utangazaji vimekuwa vikitumika kwa hilo. Kwa hivyo tume tunatoa mwongozo ili kuweka mazingira rafiki kwa wagombea na vyama vya siasa waweze kutumia vituo vya utangazaji kwa ajili ya kunadi sera zao. Kwa hivyo, ndugu mgeni rasmi, kusudio hapa ambalo limetuleta hapa leo ni kuna rasimu imeandaliwa ya kanuni za utoaji wa maudhui ya utangazaji wakati wa uchaguzi, na hawa ndio wadau wetu, wadau wa utangazaji, na pia kuna wadau wa uchaguzi ambao kwa namna moja hapo wanaungana kwa ajili ya kufikia lile lengo la matumizi mazuri ya vituo vya utangazaji wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo leo tutapata fursa ya kuwasilishiwa hiyo rasimu ya kanuni na baadaye tutapata michango kutoka kwa wadau ambayo yatasaidia kuimarisha rasimu yetu. Na tukimaliza hatua za
Kanuni hizi ambazo tutapata fursa ya kuzipitia na kuzichangia leo hii zitatumika kuongoza watoaji wa huduma za maudhui ya utangazaji wa redio, television, vyombo vingine vya habari, watoa huduma za maudhui mitandaoni pamoja na mawakala wa habari wanaofanya kazi Zanzibar kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo, uchaguzi wa marudio na kura za maoni kwa nafasi zote za wagombea wakati utakapofika. Kanuni hizi zinakusudiwa kutoa fursa sawa kwa wote kutumia vyombo vya habari na vituo vya utangazaji kuelezea sera na ilani za vyama vyao bila kuathiri heshima na hadhi ya mtu au kuchochea vurugu na ubaguzi wa aina yoyote. Ndugu washiriki, nimefarijika leo hii kuona kuwa wadau wetu tunawatarajia wameshiriki katika kikao hiki. Hii inadhihirisha kuwa wapo tayari kushirikiana nasi katika kuhakikisha kuwa tunapata kanuni nzuri zenye kutekelezeka ambazo zitatusaidia kusimamia vyema maudhui ya utangazaji nchini, hususan katika kipindi cha uchaguzi, huku tukihakikisha wananchi wanapata uelewa juu ya ilani na sera mbalimbali za vyama na haki yao ya kidemokrasia bila kukosa taarifa muhimu zinazohusu maendeleo yao ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi.
Kubwa kabla ya uchaguzi na siku ya uchaguzi yenyewe na baada ya uchaguzi kutolewa matokeo. Katika vipindi vyote hivi kuna neno moja tu ambalo ni muhimu sana watu kuelewa kwamba kinachotakiwa ni ukweli, na wakati kabla ya uchaguzi kinachotakiwa ni ukweli. Siku yenyewe ya uchaguzi kama ni waandishi ni ukweli, baada ya uchaguzi ni ukweli, hakuna kitu chengine, hakuna mambo mengine. Sasa huu ukweli ndani yake kuna hiyo kwamba uadilifu, kutokupendelea na mambo mengine, lakini kuna vitu vitatu tu: ukweli. Tukisimamia ukweli tutaweza kufanikiwa, hakuna kitu chengine zaidi ya ukweli. Mfanyabiashara wanaojenga majumba hawa ambao wanaitwa real estate, alipoulizwa kuna kitu gani ambacho ni muhimu katika biashara ya kukodisha majumba, jawabu yake ilikuwa ni position. Akaulizwa tena akasema position. Akaulizwa mara ya tatu akasema position. Ukipata sehemu nzuri katika biashara ya ujengaji wa nyumba, maana yake hiyo biashara ndiyo itaneemeka na ndio itakuwa ndio biashara hasa ya real estate. Zaidi anachojali ni position. Na sisi waandishi hakuna kitu chengine, hizi zilizobakia zote ni bla bla, ni ukweli. Kazi yetu ni kusimamia ukweli, hakuna kitu chengine chochote. Baada, wakati wa uchaguzi na kabla ya uchaguzi, Tusimamie ukweli. Tukifanya hivyo tutafanikiwa.
Leo tumeitwa kuja kutoa maoni kwenye hii kanuni ya huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi mwaka 2025. Na maoni kama haya ya kutengeneza hizi kanuni yamekuwa yameanza toka mwaka 2015, na mara nyingi kila uchaguzi unapofanyika basi kunakuwa na kanuni zinatengenezwa kwa ajili ya kuwapa vyombo vya habari kutumia wakati wa uchaguzi. Si jambo baya, jambo zuri, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya vyombo vya habari wakati wa uchaguzi wanakuwa wanaingiza sana mirengo ya kisiasa na kuharibu kabisa yale maudhui ya vyombo vya habari ambayo yanatakiwa. Lakini pia katika mwongozo huu umeweka namna gani vyama vya siasa vitapewa nafasi sawa kwa uwiano sawa. Tumeona namna gani waandishi wa habari watatakiwa kutumia yale maadili na kuandika ukweli, kutoa nafasi sawa kwa vyama vya siasa, lakini pia na wao wenyewe kujiweka namna gani ya kuweza kutoa ule kutokufanya upendeleo na kufuata ile miongozo, kwa sababu waandishi wa habari wanaongozwa na zile sheria zao. Tunazijua sheria za habari, lakini pia tuna sheria za Tume ya Utangazaji, lakini kuna sheria ambazo mbalimbali ambazo tunasimamiwa katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa sisi tunaona ni jambo zuri, lakini uzuri zaidi ni kwamba wadau wenyewe wa habari wanapewa nafasi ya kutoa maoni na katika vile vitu ambavyo vinatakiwa waviendeleze. Sasa kuwepo kanuni kama hizi, alafu wadau wakaitwa wakatoa maoni yao, kwa sababu wao ndio wanaokwenda kutumia. Jambo muhimu na zuri ni kwamba watu hapa wanasikiliza vizuri yale maoni, wanachukua maoni, lakini ubaya kwamba ikifika wakati wa karibu wa uchaguzi yale maoni yanakuwa hayafuatwi. Ni jambo zuri kwa wadau kuitwa katika kutoa maoni kwenye hizi kanuni, kwa sababu mwisho wa siku vyombo vya habari au waandishi wa habari ndio wanaokuwepo studio na wanaokuwepo katika hivi vyombo vya habari, na wao ndio wanaokaa na wanasiasa katika kuelezea watu, kuelezea sera zao. Maanake kwa sababu hapa kuna mambo matatu: kuna kabla ya uchaguzi, kuna wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo hayo yote waandishi wa habari wakianza kupewa kuelimishwa kanuni au kujua kanuni zao zinasemaje, sheria zinasemaje, miongozo yao inasemaje. Kwa hivyo ni vizuri wakipata kujua mapema, kwa sababu wataweza kwenda kufanya vizuri kwenye vyombo vyao vya habari. Kwa sababu tunajua mara nyingi kwenye vyombo vya habari kunaingizwa masuala ya siasa, watu wanakiuka kanuni, wanakiuka sheria, wanakiuka taratibu, na zile hata yale maadili ya uandishi wa habari yanakuwa hayafuatwi wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo wakianza kukumbushana mapema kabla ya kufika huko kwenye 2025 inakuwa ni vizuri zaidi, ni ile mambo ya kujikumbusha, na tunaona kama tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Kuwepo kwa kanuni za utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu ni jambo zuri sana, kwa sababu litatoa mwelekeo wanahabari kitu gani wafanye na waache kukurupuka. Tumeshuhudia mara kadhaa waandishi wa habari wakiingia kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima kwa sababu ya kukosekana kwa kanuni. My advice kwamba uwepo wa kanuni hizi uzingatie maoni yote ya wadau kama ilivyofanyika leo, lakini ukitoa hilo, muhimu zaidi ni kwamba licha kuzingatiwa, muhimu zaidi kwamba usimamizi wa kanuni lazima uzingatiwe. Tunaweza tukawa na kanuni zisifuatwe kama zikikosa usimamizi. Kwa hiyo once ni kuwa na kanuni na kushirikisha maoni ya wadau. Second ni kuhakikisha kwamba mamlaka zinasimamia kanuni hizi, lakini vituo vya habari navyo kufuata miongozo, viache kupendelea chama kimoja na ikabana wengine, kwa sababu inaweza kugundua labda chama hichi hakina mvuto kwa watu, au kwa makusudi kuamua kubeba upande fulani wa chama na kuwakandamiza wengine. Kwa hiyo mimi nasema kuwepo kwa kanuni ni jambo zuri, lakini msingi zaidi ambao mimi napenda kushauri kwamba kanuni hizi zifuatwe na vyombo vya habari na wenye mamlaka kusimamia, hakikisha zinasimamiwa bila ya kupindishwa. Ndicho ambacho naweza kuzungumza. Hili ni jambo zuri na tuna support sisi kama wana.